Tuna njia kuu mbili kwa ajili ya kujifungua. Tuna njia ya kawaida na kuna njia ya operation. Sasa hizi njia zote mbili, kila moja kama Waswahili wanavyosema, hakuna kitu kizuri kisichokuwa na sehemu nyingine ya kutokuwa na faida. Kwa hiyo zote njia mbili hizi tunazitumia kwa ajili ya kujifungulia, na kila njia mojawapo ina hasara na faida zake. Lakini sisi wataalam huwa tuna namna tunaenda. Kwa hiyo tunazungumza kwamba je, hasara hii faida, tunazungumzia watu wawili, tunamzungumzia mama, tunazungumzia na mtoto aliye tumboni. Kwa hiyo kitaalam hata WHO, WHO ni shirika la afya duniani. Kwa ujumla tunaweza tukasema kwamba njia nyepesi ni njia ya kujifungua kwa kawaida. Hiyo ni njia nyepesi ambayo ina faida kwa kiwango kikubwa zaidi. Lakini haina maana kwamba kujifungua kawaida huwezi kupata changamoto. Kujifungua kawaida vile vile unaweza kupata changamoto kama vile inavyokuwa kwenye kujifungua kwa operation. Kwa nini nasema hivi? Nasema hivi kwa sababu faida kubwa ya kujifungua kawaida unaweza ukasema kwamba basi ni kwamba ikifikia tu ule muda wa kujifungua, mama anaweza akajifungua salama, na ikiwezekana sehemu zingine siku hiyo hiyo au kesho yake akarudi nyumbani. Kuna baadhi ya sehemu unaweza ukajifungua asubuhi, umejifungua kawaida, jioni ukaambiwa uende nyumbani. Pamoja kitaalamu tunasema lazima mama akae masaa 24 kwa ajili ya uangalizi. Kwa hiyo hiyo ni furaha au faida kubwa sana ya kujifungua kwa njia ya kawaida, pamoja na zipo nyingine nyingi. Lakini vile vile tukizungumza swala la kujifungua kwa operation, ni swala ambalo vile vile lina faida zake, hasa kwa mtoto kuliko mama. Mtoto anakuwa salama zaidi, na vile vile ule utaratibu mzima wa adha za sehemu ya uke zinakuwa zimeepukika kwa sababu mtoto hatapita katika njia ya uke. Kwa swala la kuzungumza kwa ujumla sasa kwamba je, ni njia ipi nzuri zaidi ya kujifungulia, kiukweli tunatoa nafasi kubwa kwa kujifungua kwa njia ya kawaida. Lakini vile vile kiprotocol au kisera, hata shirika la afya duniani tunapenda wamama wengi wajifungue kwa njia ya kawaida, lakini panapotokea changamoto, njia yetu nzuri ya mama kujifungua salama pamoja na mtoto ni njia ya operation. Toa hayo, nipo kwenye hii field kwa muda mrefu kidogo. Pamoja na hayo yote, lakini kuna wamama ambao moja kwa moja hawapendi kujifungua kwa kawaida, wanataka kujifungua kwa operation. Pamoja sera haitupeleke huko, lakini huduma vile vile ni haki ya mteja. Kwa hiyo huwa tunakaa mezani, tunakubaliana kwamba hii njia ina faida na hasara hizi, lakini unakuta mama kama ameegemea sehemu ya operation, basi cha msingi mazingira yakiwa salama, hospitali nzuri na vifaa vizuri, daktari yupo, wahudumu wengine kama manesi na wengine wapo vizuri, bado kujifungua kwa operation ni njia salama kabisa. Kwa kiufupi, tukiegemea upande mmoja wa njia ya operation au njia ya kawaida, tunaweza tukakosea, kwa sababu kuna wamama ambao kulingana na hali yao ni lazima wao wajifungue kwa operation. Na kama mama atakuwa na changamoto yoyote ile katika hali yake ya uzazi, basi ni vyema akajifungua kwa njia ya kawaida. Wanawake asilimia kubwa siku hizi huwa inatokea wanazaa kwa operation. Sasa kiufupi, swala la kuzaa kwa operation, tunaweza kwenda operation ngapi ili bado mwanamke abaki salama? Kwa ufupi sana ni kwamba swala la operation ni kwamba ni hali ya njia mojawapo ya uzazi ambayo tunaitumia kwa ajili ya mama kujifungulia, tofauti na kujifungua kwa njia ya kawaida. Na hivi siku za karibuni swala la kujifungua kwa operation limeongezeka tofauti na zamani. Sasa mara ngapi inakuja? Swala la kwanza kabisa ni kwamba je, Mama huyu amepangilia apate watoto wangapi. Na sababu kubwa ambayo huwa tunasema ni mara ngapi ni kulingana na zile operations zilizopita. Je, alipata athari au zilienda salama? Hiyo nayo huwa inasaidia kujua ni mara ngapi. Lakini ikiwa mama ana sababu za kuzaa kwa operation mara zote za uzazi wake, kwa sababu kuna wakati mwingine mama anaweza akazaa kwa operation mimba ya kwanza, kama sababu iliyomfanya azae kwa operation kwenye mimba ya kwanza haijirudii kwenye mimba ya pili, vile vile kuna nafasi ya yule mama kuzaa kawaida. Kwa hiyo kama mama imetokea sababu za kuzaa kwa operation ya kwanza zinasababisha aendelee kuzaa kwa operation, huyo atazaa kwa operation moja kwa moja. Lakini mara ngapi itategemea zile operation kama ni mbili ni tatu zilikuwaje. Lakini tukichukulia mama sasa ambaye hajapata changamoto kubwa kwenye operation zake kitaalamu, na kama yuko chini ya uangalizi wa madaktari bingwa na manesi vizuri, kiukweli anaweza akaenda hata mara 4, 5 au hata 6. Mnaweza mkashangaa kidogo, lakini mazingira yote yawe yamezingatiwa, awe chini ya uangalizi wa madaktari bingwa na wahudumu wengine wa afya. Si mama amekaa huko, yuko sehemu ambayo ni mbali na huduma, anapata uchungu, anakuja anaweza akachanika kizazi. Kwa hiyo ninavyosema mara 4, 5, 6 tuelewane kwamba lazima au anahudhuria kliniki mara kwa mara vizuri, na awe chini ya uangalizi wa madaktari bingwa na wahudumu wengine muhimu wa afya, ili kama kuna hatari yoyote aweze kusaidiwa jinsi inavyopasa. Lakini kama kuna sababu inayofanya zile operations za mwanzoni zilikuwa zina matatizo, zina changamoto, kapata shida labda kwenye kibofu au kapata shida kwenye njia ya uzazi, alianza kuchanika kizazi, hiyo tunakaa chini na mgonjwa wetu tunaelezana kwamba kwa hali hii basi uishie watoto watatu au watoto wanne. Lakini kiukweli hilo swali litategemeana na mtu binafsi. Kitaalamu tunasema we individualize the client. Kwa hiyo hiyo haina shida, ni kulingana na hali ya mama itakavyokuwa.
About Bongo TV.